Sasa wale ambao wanasema sasa unaambia nani? Na mimi nasema ukweli.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni FARAGHA TV. FARAGHA TV, karakana ya upekuzi.
Vurugu, kidumbwedumbwe na kivanga hicho kilishuhudiwa katika kanisa Katoliki la Bukaya huko Kakamega baada ya mfuasi mmoja wa gavana wa Kakamega kumshambulia kwa fujo mbunge wa Mumias Peter Salasya aliyekuwa akitoa hotuba yake katika hafla ya kuchangisha fedha katika kanisa hilo.
Sasa wale ambao wanasema sasa unaambia nani? Na mimi nasema ukweli.
Ni tukio lililojiri likichochewa na matamshi ya Peter Salasya aliyemkashifu gavana Barasa kwa kile alichokitaja kama kutowajali wakulima wa miwa, huku akidai kuwa gavana aliondoka alikuwa na mikakati kabambe ya kuwafaa wakulima, matamshi ambayo yalionekana kuwakereketa maini wafuasi wa gavana Barasa, na hivyo jamaa mmoja akapanda jukwani na kumpiga mbunge huyu konde, huku Salasya akipandwa na mori na kumfuata jamaa huyu, hali ambayo ilisababisha mshike mshike kabla ya polisi na walinzi wa mbunge huyu kuingilia kati na kuzima ghasia hizi, huku mmoja wa walinzi wake akitoa bunduki ili kumlinda. Baada ya vurumai hizi kuendelea kwa muda mfupi, hali ya kawaida ilirejelewa katika kanisa hili na mchango ukaendelea, mchango ambao ulikuwa umehudhuriwa na viongozi mbalimbali, huku Peter Salasya akigonga vichwa vya vyombo vya habari. Sudi Sheikh, Mungai Kagoiya, FARAGHA TV, kaunti ya Kakamega.